Inapokuwa imetimu muda kama huu, ni wazi kabisa upo bado unatazama Chomoza Clouds TV. Tumekuja kujiunga sasa huku na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa. Lakini kabla ya kuendelea mbele, nitoe pole nyingi sana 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 kwa familia ya Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa ambaye kiukweli tumeondokwa naye, amefariki na imekuwa ni msiba mkubwa sana Prophet. Kwa ni msiba ambao umeshtua watu wengi sana.
Sure.
Nitoe pole kwa familia yake, lakini pia kwa serikali kwa ujumla, lakini kwa nchi kama nchi yetu Tanzania tumepoteza, mimi simuiti, wengi wamemuita, kila mtu kamuita kwa majina yake, lakini mimi namuita shujaa ambaye alipambana na taifa letu la Tanzania kwa namna kubwa sana.
Yes.
Tutoe pole kwa dhati.
Ni mtu muhimu, ni mtu muhimu sana, ni mtu muhimu sana, lakini wote tutakwenda.
Ndio. Naam.
Mwenzetu amemaliza safari yake, tuko kwenye majonzi.
Ndio.
Maandiko anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo tutaimaliza kazi. Kwa hiyo taifa liko kwenye msiba mzito, lakini mwenzetu amesha faulu wote.
Na amemaliza kazi yake salama.
Yes.
Haya, karibu tuweze kuungana nasi sasa tuweze kujifunza kama ambavyo tunajifunza kila siku. Nimepata meseji nyingi sana Prophet, na meseji ambazo nimezipata watu wanauliza maswali. Kwenye maisha yetu haya ya kawaida, tunaenda kwenye misiba mingi, lakini unaweza ukashangaa watu wanasema wamezika mgomba. Kuna siku moja nakumbuka kuna ekaeka moja kwenye kipindi cha Leo Tena cha Dahu waliwahi kusema wamezika, lakini kumbe wamezika mgomba. Yaani ni kama mambo ya kichawi yanafanyika ambayo sisi wanadamu katika macho ya kawaida hatujui. Je, mtu anaweza akazikwa? Yaani akazikwa. Tunashuhudia, tunaona picha kabisa mtu huyu hapa alizikwa, lakini baada ya muda tunashangaa huyo mtu tunamuona tena. Hivi vitu vinawezekanika? Huu uchawi upo wa namna hii?
Yeah, sure, upo. Kwanza maandiko yanasema kwa kitabu cha Yohana 10:10, mwivi ama mwizi shetani aje ili auwe, achinje na kuharibu. Kwa kazi ya shetani ni kuua, kuchinja na kuharibu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna misiba ya aina mbili. Kuna mtu akifariki, anafariki kwa sababu muda wake wa kuishi umeisha.
Sawa.
Lakini kuna kifo cha aina ya pili, ni kwamba mtu anauawa, yani anakufa kabla ya wakati, kifo cha kutengenezwa. Kwa hiyo vifo vya kutengeneza viko vingi sana. Nyinyi mnajua mtu amefariki lakini kumbe hajafa. Na watu wengi waliofariki wakiombewa, watu wengi waliouawa, akiwahi kuombewa anafufuka. Yes.
Okay.
Kuna watu wako duniani wanatengeneza misiba ya watu wengine. Kwa kama Mungu kama wachawi wanaweza kutengeneza misiba ya watu wengine, Mungu anaweza kufufua.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema Yohana 10:10, shetani anaua, anachinja, anaharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Te.
Kwa hiyo kama yupo shetani anayeua, wachawi wanaua, yuko Mungu anayefufua. Ingawa kuna dimension za kufufua watu. Katika watu wanaofariki kuna shuhuda unaweza watu wakaona. Kuna binti nimemwombea Jumapili iliyopita, yeye alikuwa na ibada ya kuvunja nguvu za kichawi. Yeye binti ameshuhudia jinsi gani kazi yake alikuwa na assignment ya kusababisha ajali za mabasi tu.
Assignment.
Ya hiyo ndo kazi yake. Yaani wachawi nao wanakuwa wana assignment, wana wito.
Du.
Kwa hiyo huyu wito wake ulikuwa ni kuua. Purpose, anatumwa kwenda kusababisha ajali kwenye mabasi. Anaenda kusababisha ajali, anasema alishapindua mabasi kadha wa kadha. Utamuona kwenye ushuhuda. Je, watu waliofariki kwenye ile ajali walikufa, lakini kifo kile sio kifo, walikuwa wameuawa.
Okay. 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 Okay.
Walikuwa wameuawa. Sasa katika wanaouawa wako wa aina mbili. Kuna wanaouawa wanatolewa kafara, wanaenda kuliwa nyama, damu yao inatakiwa kuzimwa, watu wanakunywa damu za watu. Kuna wanaouawa wanaenda kutumikishwa misukule. Wanaouawa wanaenda kuliwa nyama, wanaenda kutolewa kafara ya damu yao inanywewa na wao wanaliwa. Ni kama nyama iliyoenda buchani, ng'ombe aliyoenda buchani, akaenda akachinjwa akaliwa. Mara nyingi kufufuka kwake ni ngumu sana.
Ila mtu kama huyu aliye roho yake tunaiombea inaondoka duniani. Kwa sababu mtu anapokufa, maandiko anasema katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 6, roho inarudi kwa Mungu. Mhubiri 12 mstari wa 6 mpaka 7 anasema roho inarudi kwa yeye aliyeiumba na mwili unarudi udongoni siku hiyo. Lakini haongelei nafsi. Ina maana mtu akiuawa, malaika wakuja kuichukua ile roho anakuwa hajaja, kwa sababu wakati wake unakuwa bado.
Bado.
Kwa ile roho inaenda, wale watu wanakuwa wanaitumikisha, inaletwa huku duniani, wanakuwa wanaitumia kuvuta roho za watu wengine kuuawa. Kwa mtu kama aliyefariki, aliyeuawa, akiombewa roho yake inarudi kwa Mungu.
Okay.
Kwa hata hawezi tena, roho yake haiwezi kutumika kuweza kuua ndugu wengine.
Okay. Okay.
Lakini mtu ambaye hajatolewa, ametolewa, ameuawa, lakini amechukuliwa kama msukule, kwa sababu amezika mgomba. Ha? Mgomba maana yake mtu amechukuliwa msukule, mwili wake haupo pale. Lakini yule ambaye anatolewa kafara, mwili wake unakuwepo pale, wanaenda kula nyama makaburini.
Du?
Yes. Huyu ambaye amechukuliwa msukule, maana yake ameenda kutumikishwa. Akiwaiwa, kuna level akiwaiwa, akiombewa, anarudi.
Umeshawahi kupata kesi kama hizo? Maana mimi nazijua hizi ni kesi.
Nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Ila kubwa nilikutana na kesi ambao huyu mama mwanae alikufa miaka 13 iliyopita.
Eh?
Miaka 13.
Unajua unasema ni mitano, mitano alafu unganisha tena mitatu.
Miaka 13. Alikufa akajua amefariki. Watu wanaweza kuona ushuhuda. Alipokuja nikaonyeshwa yeye amechukuliwa msukule. Lakini katika kuchukuliwa kwake msukule, aliyemchukua msukule hajamharibu bado. Wengine huwa wanakata ulimi, yeye hajamkata hata ulimi. Ufahamu wake kwa asilimia kadhaa unaweza ukarudi. Kwa hiyo alikuwa ameshamzika, nikamwambia mama, huyu mwanao nikimwombea anarudi. Lakini kila
Wameshamzika.
wameshamzika na makaburi yapo na ushahidi upo na kila kitu kipo.
Jesus.
Wameshamzika na ni miaka zaidi ya 10, maana yake 13 imepita.
13 imepita.
Yeah. Ilikuwa ni 2000 na ngapi? 2006 na 7. 2006 na 7 mpaka uje 2010, miaka 4, 2020, miaka 13, 14.
Yes, yes.
Yeah. Nikamwombea huyu mama, mwanae alikuwa anatumikisha msukule soko la Ilala.
Ah! Ilala hapa Dar es Salaam?
Yeah. Alikuwa anatumika kuitaita wateja kwenye mboga mboga na nini.
Ah.
Nilivyomuombea mwanae akamfuata nyumbani kwake akiwa anauza mboga.
Mwanae.
Mwanae na wakakutana na physical.
Mama akamtambua.
Mama akamtambua, kimtoto ufahamu ulikuwa bado haujarudi vizuri. Mama akachukua picha ya mwanae akamuonesha, mwanangu unaona hii picha? Akamwambia mama, mbona huyu ni mimi? Umepata wapi hii picha? Ndio baada ya kuanza kumuhoji, anamuuliza ushaishi Morogoro wapi? Anaanza ndio. Watu wataanza ndio memories zinaanza kurudi sasa. Nikamwombea tena. Watu wanaweza kuangalia ushuhuda.
Prophet, ngoja kwanza. Embu tuone kwanza huyu ushuhuda wa huyu binti ambaye alikuwa anaangusha magari na amesema ameangusha mabasi mengi sana, ameangusha magari mengi sana. Tuone huyu ushuhuda alafu turudi.
Amen.
Nadhani itakuwa iko sawa.
Tuko yuko sawa.
Kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa kanisani hapa, kwanza mwanzo kabisa niseme, nilipomaliza darasa la 7 nilienda kufanya kazi Kigamboni. Nilikaa muda wa miezi 9 nikarudi. Kule Kigamboni huwa wanawasha manini yale maubani, basi kichwa ukawa kinanisumbua sana, nikakaa kaa hivyo nikarudi. Nilivyorudi nyumbani kupata naniliu emergency ya kurudi nyumbani mara moja, nikasema hapa itakuwa sirudi tena. Kwa hiyo nikaenda nyumbani, nilivyoenda nyumbani sijarudi tena. Wakawa Viki vipi, njoo huku nini. Basi kabla sijarudi nyumbani, yule bosi wangu akawa ananiambia kiume, huwa anarudi saa 6 za usiku, anasemaje? Viki, naona kama una matatizo usiku ukilala huwa unasema unaweseka peke yako, ngoja nikuitie maostazi wakusomee.
Kwa kuwa unataka kuna nilii kusaidiwa, ngoja nikuitie. Nikasema sawa. Akaniitia. Alivyoniitia wale ustazi wawili wakawa wananisomea, wanasoma pale, wanasoma. Kwa kuwa nilikuwa sina imani nao, kwa anasoma, anasoma, hayatoki. Kila anasoma mpaka makofi naambiwa nilikuwa napigwa, hayatoki hayo mapepo. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani sasa nikasema hapa mimi siendi tena kufanya kazi mpaka mtu akija tu kuchukua msichana kazi aseme mlokole ndio nitakuwa naenda. Kila mtu anakuja kufanya kazi, siendi. Kufanya kazi wapi?
Sasa wewe haya mambo ulianzisha na nani? Yaani nani alikufundisha? Ulijifunza funzaje?
Haya mambo kwanza kabisa kuna rafiki yangu endapo nilijua mwishoni, lakini walikuwa wananitumikisha ni watu wengi tuseme, kwa wananitumikisha kiuchawi endapo mwenyewe nilikuwa sijijui. Huwa hata nyumbani nikilala hivi nakuta nalala, hata nalala kuanzia leo, kesho asubuhi naamka, yani usiku nalala siku nzima, naitwa nyumbani hata sielewi, nakuwa nipo sehemu nyingine. Kuna rafiki yangu aliniambiaje Sumei, akasema Viki, mimi nakuomba kitu kimoja tu, kwa sababu naona kama nakutesa, nilikuwa naomba tuwe wote. Mimi bibi yangu amenipa uchawi toka nikiwa mdogo, kwa hiyo naona tu bora tuwe wote, mimi peke yangu siwezi. Umeona? Kwa hiyo nikasema mimi hapana, hivyo vitu mimi siwezi, unafanya fanyaje nitakuwa nashindwa, wewe utaweza, wewe fanya hivyo. Nikamwambia mimi hapana. Kwa hiyo akawa anachukua sura yangu, yeye akienda kule si aje, kwa hiyo akawa anachukua sura yangu ananipelekesha kule. Sana mimi nilivyoenda kwa mara kwanza nikawa nashindwa. Nilivyoenda kwa mara kwanza kwenye mabasi huwa kama uenda kama unaenda kutoa kama hivi kafara, kuna watu ambao wanaendesha gari wengine wana Mungu wao. Kwa hiyo ukienda kule unashindwa. Mimi nikasema nimeenda kule nimejaribu nimeshindwa, wewe nenda mimi nitakuongezea nguvu. Nikasema hapana, mimi nashindwa. Mwisho wa siku mimi nikionekana
Kwa ukienda kwenye basi unaangusha basi.
yani huwa pale dereva yani huwa namtoa, huwa yani nakaa yani nayapeleka gari ambayo sehemu inayotakiwa wenyewe, yani najikuta napeleka gari ambayo sehemu inatakiwa kwenda, ndo anafanya mambo yao kule hivyo, kama nini damu kama chupa ngapi huwa zinapelekwa kule.
Kwa ukikutana na dereva ana Mungu wake unashindwa.
Kuna madereva wengine huwa wanapitia tuseme wana Mungu wao. Kwa nikienda kule na mimi huwa nashindwa, naona huruma nashindwa, lakini na wananipa nguvu ya kufanya vile, ukuta sometimes naumia mwenyewe. Nikasema bwana hapana, hii hali mimi sifanyaje, siwezi. But ndio nikampa vitu vyake, mimi nikaja huku nikawa naomba Mungu.
Na wewe ulikuwa ulifanikiwa kuangusha mabasi mangapi?
Sita.
Mabasi 6.
Naomba Mungu anisamee.
Sio wewe, sio wewe. Uliangusha mabasi 6.
Sita.
Na ushawaua watu wangapi?
Watu sijaua zaidi ya mabasi hayo, natumwa kule, wao walikopo tu wanataka tu damu. Yeye akienda sina kuaje kwao, walikopo ananitumia mimi. Kwa basi mama akasema ngoja kwanza niende kwa mganga, maana kila ukitaka kusema unashindwa, unalala usingizi mzito, mimi sielewi. Ndio huyo mganga tulipoenda huko ndio akawa ameniambia huyu kwanza nimeenda pale akaanza kufanya mambo yake, nikawa natembea hivi kama nyoka. Mama akasema ha, kumbe Viki ndio ulivyokuwa. Alikuwa anashangaa, alikuwa hajui. Mganga mwenyewe akasema kwanza arudi, kuna vitu ambavyo sijanini. Akawa tukienda kesho, anasema kesho kutwa, tukaenda kesho, yani yale madudu alikuwa na uwezo hata kumjua huyu mganga kwamba ana nguvu, naenda. Mganga huyu ana nguvu, siendi. Kwa hivyo yule mganga akashindwa, na mimi sasa huwa nikienda pale yale madudu yanatoka, yale maji yakichemshwa yale huwa naumia mimi ngozi yangu. Nikasema hapana, mimi siwezi kuja hapa tena, siwezi, nakaa tu siende. Alivyokuja ni mlokole sasa, ambaye ni huyu mamdogo. Nilipokuja huku kwa mara kwanza ndo nikawa tu nalala nalala usiku, amesema huwa sisi tunasali. Ndio kwa mara ya kwanza ile nilipokuwa nimelala nikawa nasikia mwili mzito, yani kama kuna mtu, yani naota kama nini hivi, ila nikijitahidi nigeuke nashindwa, ila kuinuka nasema hivi mimi naota au nipo kwenye ndoto, nainuka hivi naona mwili aisee ni mzito, nimechoka, yani niko nalia kabisa. Nikasema mama, mimi siwezi kulala peke yangu pale, siwezi kulala, tulale tu wote. Ndio tukalala wote mpaka asubuhi. Ndio akasema aje. Kesho yake ikawa ni Jumapili, tulipokuja hapa kanisani nikasema, tulipokuja hapa kanisani sasa, kila najitahidi yani nashindwa, nimuombe Mungu kila najitahidi. Sasa narudi naniliu kukopo na dada nimekaa naye, Ila najitahidi niombe, nashindwa. Muda wa maombi ule wa kukemea mapepo manini, huwa wakiomba namsumbua yule dada, namsumbua hivi, ili yale maombi hata yanayoomba, yani kama naona nini fulani, ili asiwe yanaendelea. Nini nakuwa namkatisha, nini nakuwa namsumbua sumbua, narudi nyumbani nakuwa nalopoka lopoka, nalopoka lopoka. Nikasema hapana, imekuwaje pale wengine wameanguka na wengine wana matatizo kama ya kwangu, alafu mimi siwepo, takuwa sina imani vizuri. Ngoja nijiweke sana, nazidi kuomba Mungu, naomba nini, naomba unifungue, naomba nini, kawa naomba, kawa naomba. Ndio tulivyoenda kule nyumbani kawa naomba, kuna mtumishi alikuja ndio akaniombea, akana nini, baadaye usiku akaanza kuvumka, oh tunamtaka, hataki si nini, bila hivyo wakawa anasema ko, wakawa wanabishana nguvu za kichawi. Kesho nikaja hapa siku ya Jumanne, bado kukopo kama nini, nikija moyo wangu unakuwa na wasi, unadunda nini, kwa nikaanguka tu mara moja na kusema asante Yesu, ndio mpaka leo. Napenda na muda wakati tukopo tunasali nyumbani, sura ya kaka yule nampa asimame, ambapo tukopo
Wakati huu unajisikiaje?
najisikia vizuri, naomba tu.
Prophet, inatisha na inasikitisha, ni hatari. Hivi kumbe vitu vinafanyika kabisa.
Vitu vinafanyika.
Tunapanda mabasi, hatuombi, tunaingia tu.
Hatujui.
Safari inaenda mkoani, uombi. Lakini kumbe kuna watu kazi yao ni hiyo.
Na kitu cha ajabu, huyu binti sasa yeye alikuwa sio mchawi, ya rafiki yake ndio alikuwa mchawi. Kuna wazazi wanaweza kukuta watoto wao wamekuwa wachawi bila kujua. Rafiki yake anasoma naye kama ulivyoona, amemuinitiate kwenye uchawi, na yule rafiki yake kazi yao ndio hiyo, kuua watu. Kwa hiyo mtoto anatumika bila kujua, asingekutana na nguvu ya Mungu inakuwaje? Ila Yesu kama.
Isingewezekana.
Ndio maana ni muhimu sana wewe mzazi unayetazama wakati huu kuleta watoto wako waombewe. Tunakuwa na ibada za wanafunzi, wanafunzi wanafunguliwa, watenganishwa na hizo roho. Can you imagine? Sio mwanafunzi wa kwanza kukamata mchawi, wengi sana.
Si. Sasa okay, tumeona hii shuhuda ya huyu binti ambaye anakuja. Hapa mwanzoni ukazungumza kwamba kuna mama ambaye ni miaka 13 mtoto wake walimzika na ghafla wamekuja kuonana naye na ukaielezea. I wish mtazamaji aone kwanza, alafu tuweze kurudi ufanye maombi.
Amen, amen.
Hebu tuende tukatazame hiki alafu tutarudi hapo.
Mama, jina lako kamili na wewe unaishi wapi?
Naitwa Evarista Pascal, naishi Mtambani.
Tuliona ulikuja kwenye madhabahu pale ya Kingdom Embassy kwa Prophet Clear Malisa ukashuhudia kwamba mtoto wako amefufuka. Hebu tuambie na watu wengine wangependa kufahamu, kitu gani ulipokutana na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa alikutamkia ndipo ambapo ukaweza kupata nguvu ya kushuhudia kwamba mtoto wako amefufuka?
Nilikuwa naonyeshwa kwenye ndoto kama vile mtoto namuona. Yeye aliniambia hayo unayoyaona ni kweli, mwanao yupo, kwa sababu amechukuliwa kama msukule, atarudi. Unataka arudi? Nikamwambia ndio nataka arudi.
Aha, kwa hiyo mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa akakuuliza unataka mtoto wako arudi?
Nikamwambia ndio nataka.
Yes, mama, sasa tuambie, hivi mtoto wako alikufa katika mazingira gani?
Alikufa mazingira ya kutatanisha, nilikutwa nimeambiwa kuwa alikatwa kichwa. Ambaye alikuja kunieleza, aliyepiga simu alikuwa ni mama mmoja polisi wa Vingunguti. Ndio yeye akatoa taarifa polisi Kilombero tunakoishi, kwa sababu ni mama ambaye anamfahamu yule mtoto na alikuwa anamuita ni mama yake mdogo. Akatoa taarifa polisi Kilombero, akaja akatupigia si taarifa Mkamba pale nyumbani, ndio tukawa tumepokea maiti yake na kuzika.
Sawa, huyu mtoto alifariki mwaka gani?
2006 ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili.
2006. Na huyu mtoto ulimzaa mwaka gani?
Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 83.
Mama, unasema kwamba wewe ulikuwa unaishi Morogoro na mtoto wako alizikwa wapi?
Tumezika Kilombero, ambayo kuna kijiji kimoja kinaitwa cha Mkamba, shambani kwetu Nyandeo. Kuna makaburi matatu, la baba, mfanyakazi na mwanangu basi, kwa sababu ni shambani kwetu.
Yes, sasa mama, kwa hayo hebu tuambie mtoto wako ulionana naye vipi na wapi?
Alivyokuwa anakuja anauza mboga kama nani mlivyomkuta hapo leo, nikamuita. Nikamwambia wewe umetokea wapi? Akaniambia mimi nimetokea Tanga, nimetokea Moshi. Nikamwambia hapana. Ulishaishi Ifakara? Akaniambia ndio. Umeishi Morogoro? Ndio. Umeishi Mikumi? Ndio. Sasa kama umeishi na Ifakara, kuna mtoto amfanana na wewe namna hiyo? Akaniambia nimeishi Ifakara. Morogoro sehemu gani? Akaniambia mimi nakaa Mikese. Nikamwambia mimi nafanisha na wewe ambaye ulikuwa unafanya kazi kwa Profesa Misangu Morogoro. Akashtuka. Umeona? Sasa nilivyoendelea kushtuka nikamwambia mbona unashtuka?
Akaambia nashangaa tu mamangu umenifananisha sana. Nashukuru mama umenifananisha. Ngoja niendelee na mishemishe zangu. Akaondoka, nikamuonyesha picha sasa. Ndio akazidi kuumia, akaniambia picha hii ni mimi na hizi ni swaga zangu na hizi ni nguo zangu. We umeipata wapi? Niambie umeipata wapi? Na huyu kwa nini umemkata? Kwa sababu ile upande wa pili kuna picha nimeikata. Kwa nini umemkata? Nikamwambia kwenye sikupenda picha yake kwa sababu ninavyomuona naumia, kwa sababu ni mtoto ambaye namuona wewe sikuone. Kwa hiyo mradi wewe ni mwanangu, nimekupenda, haina shida. Akanambia sasa mama umenipenda tu hivi hivi tu. Nikamwambia nimekupenda ndio. Kwa hiyo unasemaje? Nikamwambia nataka wewe mwanangu wa hiari, popote nitakapokuwa na shida niwe na wewe, na nitakapokuwa na shida nikuone na nikupe simu. Akasema simu usinipe, lakini mamangu nakupenda, nitumie tu nitatumika.
Mama, hebu tuambie, kwa sababu watu wangependa kufahamu kwa hili, ni kitu gani ambacho kilikuridhisha na kujua kabisa kwamba huyu alikuwa ni mtoto wako wa kumzaa? Ni kitu gani kilikuonyesha?
Kumwangalia kwanza nimfananisha sura, alafu na kichwa, alafu nyuma ya mguu kwa sehemu hizi ana kovu. Alafu nilivyokuja kumtolea picha baada ya prophet kunieleza, nikawa namfuatilia, nikamwita, nikaongea naye, nikamtolea picha. Akaniuliza hii picha umeipata wapi? Nikamwambia wewe yani ujiulize kwanza mimi ni nani wako. Akacheka. Nikamwambia umefanana na Max. Akashtuka. Akaniambia nani Max? Nikamwambia ndio. Akacheka tu akasema mama tumefanana wawili wawili. Baada ya hapo akanambia nitume, nitakusaidia, ukiwa naumwa nitakuja, chochote unachotaka mimi nitafanya. Basi.
Mama, una uthibitisho gani wa kufanya kwamba kila mmoja afahamu kweli kwamba mtoto wako alifariki?
Kuna picha za msiba zote na kaburi na picha moja ambayo yuko hai. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, yani nina uhakika. Na sijanunuliwa wala sijafanywa kitu chochote. Huu ni ushuhuda wa Mungu ninatoa kabisa. Na ni Mungu amenitengenezea hayo, sio binadamu wala nini. Na mimi siwezi kushiriki vitu vya kijinga ambacho kusema nidanganye watu, nifanye hivi, nataka nini sasa? Kwa sababu hata nikidanganya nitapata faida gani? Kama nitadanganya basi hilo sio kanisa la kusali, kwa sababu ni kanisa la uongo, lakini na uhakika ni asilimia zote. Mwenye kuamini na amini. Yani hakuna uganga wala uchawi na sikununuliwa, muamini hicho kitu. Yani muamini Mungu anatenda na Mungu anaweza. Huyu ni mwanangu, uthibitisho makaburi yapo, picha za msiba zipo, picha aliyekuwa hai zipo, na hata kama atakuja aonekane ni mbele ya ndugu zangu, niko tayari kuwatafutia ndugu zangu, mshuhudie na wao muwaulize wao, sio mimi. Itakapokuwa tayari niko tayari kuwapa ndugu zangu, muongee nao na waambie huyu ni nani huyu kwa huyu mama basi.
Kwa yote ambayo Mungu amefanya, una lipi la kusema?
Nashukuru Mungu kwa kweli kwa kanisa na watumishi wake wote. Kwa sababu gani leo mwanangu hata nilivyokutana naye leo ni tofauti na siku zote kwa kweli. Kwa sababu hata nilivyokuwa nimeongea cha kwanza baada ya kusema naomba mwanangu mumuombee, naona kama kuna kitu tofauti ambacho amebadilika. Cha pili, kabla ya kufanya maombi nilikuwa naona anaongea kitu kama kumbukumbu bado ilikuwa haikumbuki. Anaongea jina lake alafu analisahau, anaongea hiki kama vile kumbukumbu ilikuwa haikai vizuri. Lakini baada ya kuongea na kumfanyia nani maombi, pale pale naona kabisa anasema huyu ni mamangu, yani mamangu kabisa. Popote anapotaka mimi nitaenda na nitashirikiana naye popote pale. Yani lolote atakalosema huyu mama, mimi naamini ni mamangu kabisa. Kwa sababu kwanza naona amefanana kidogo na mamangu, na ndio maana namuita mami, kwa sababu huyu ni mamangu. Kwa hiyo naona ufahamu kwa kweli, kwa jina la Mungu ufahamu wake naona unarudi kabisa. Na siku zinavyozidi kwenda najua lazima ataamka kabisa. Nashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Ni prophet bwana, kama anakosa maneno ya kuzungumza. Wewe ombea tu watu. Ombea tu watu, ombea watu. Kwa sababu kuna, unajua, okay, sio kwamba labda yani napata ganzi kwa sababu kuna vitu Mungu anafanya, alafu katika hali ya kawaida unamwambia mtu ambaye anaona nyumbani alafu aamini. I don't know, mimi sielewi, yani I don't know. Ukiniangalia hizi gumzo na mikono ina omba bwana. Omba, ombe mtu.
Unajua kuna mtu mmoja anaweza akawa haamini. Nataka nikwambie maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 14:12. Yesu anasema amini amini nawaambia, yoyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naam na kubwa kushinda hizo naye atazifanya. Kazi zile zile, anasema yeye anaenda kwa Baba. Zile kazi Yesu alizozifanya, moja ya kazi Yesu alizozifanya, alifufua watu. Alimfufua Lazaro, alikuwa amekufa siku 14. Siku nne Lazaro akafufuka. Lakini si ajabu leo watu kufufuka, maanake yuko Mungu anayefufua. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20, Ufalme wa Mungu haupo kwenye maneno, hauko kwenye bra bra, bali katika udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Jumapili iliyopita nimesikia shuhuda nyingi sana baada ya kufanya maombi ya mwisho. Watu walikuwa na uvimbe, mama mmoja alikuwa na uvimbe Morogoro, kansa, uvimbe umeyeyuka. Lakini pia kuna dada ambaye alikuwa hajatoka damu muda mrefu ambaye nilimsema hapa, damu zimeanza kutoka pale pale. Mwingine anaona nguvu ya Mungu kama umeme baada ya kushika mkono. Wewe ambaye unanitazama wakati huu, Mungu hana umbali, Mungu hana umbali. Kama unaamini, Mungu anaweza akatenda ukiwa hapo hapo nyumbani. Lakini kumbuka, naitwa Prophet Clear Malisa, napatikana Ubungo Riverside, njia ya kuelekea jeshini, au unaweza ukapiga namba hizo ambazo zinapita kwenye screen na ukaelekezwa namna ya kufika kanisani. Ibada ya kwanza imekwisha kuanza kuanzia saa 1 mpaka saa 3:30, ya pili kuanzia saa 3:30 mpaka saa 8:30 mchana, na ibada ya tatu ambayo ni mstari wa maombi ni kuanzia saa 10 mpaka saa 2:30 usiku. Karibu na Mungu atayafungua na kuyabariki maisha yako. Tuombe. Bwana Yesu, ninamwombea ndugu mtazamaji anayetazama wakati huu. Kwa imani anaposhika mkono, ninaamuru nguvu ya Mungu ingia hapo nyumbani kwake kama umeme. Alikuwa haoni, macho yake ninayafungua akapata kuona. Alikuwa mgonjwa na maumivu, kuna nguvu za giza ama uchawi kwenye familia yake, ninauvunja kwa jina la Yesu.
Yes.
Anaota watu waliokufa au walitaka kumtoa yeye kafara, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe shuleni. Ninauvunja huo uchawi kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa katika kitabu cha Hesabu 23:23, hapana uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Uchawi ninauvunja, hauna mamlaka. Uwe mzima unanitazama, kwa jina la Yesu pokea uzima na mafanikio. Amen. Mungu.